Na kaba tu pigane mkono kwa mkono hapa.
Wewe sikia, wewe afu usumbui. Sema kuanzia leo kuiba mahindi mtaani no.
Kwanza leo mshukuru mahindi na mboboya.
Mwambie Mama Liunya anapata adhabu kisa nimeiba mahindi.
Mama Liunya anapata adhabu kwa ajili yako.
Wewe sikia.
Ah, shida yote jamani.
Wewe sikia.
Haya.
Bado uko na Lili?
Eh, mimi na Lili bado nampenda mwenzako.
Na kuonea huruma. Hivi shemeji, naomba nikushauri kitu kwanza.
We. Kweli?
Kwa nini usiachane na Lili?
Ah, shemeji, hapo sasa shemeji. Hapo. Umesha kuongea?
Nikwambie kitu. Kwa sababu wewe unampenda Lili. Yeye Lili hakupendi. Ila kukuokoa kwa sababu unateseka na mimi nakuonea huruma. Lili ana mtu wake anayempenda. Kwako anataka hela. Ndio maana wewe ukimpa hela, yeye anaenda kumpa mwanaume anayempenda.
Hello my dear.
Halo.
Mambo?
Safi mzima.
Ah, mimi mzima bwana, mzima wewe?
Mimi wa afya. Sasa
Naam.
nilikuwa na shida na pesa kidogo ya kusukia.
Pesa?
Eh.
Kiasi gani mama yangu?
Nilikuwa na shida kama na shilingi 50,000. Yeye kulingana na nywele zenyewe nitakazosuka ni za gharama kidogo.
Kumbe kile chenye kidogo nikadhani labda naomba milioni 1 hata milioni 2 hivi. Amani.
Sasa ndio hiyo nilikuwa na shida nayo. Naomba nisaidie.
Sawa mamangu, nimekuelewa. Hela nitakuzingatia, ila nilikuwa naomba univumilie kidogo ndani ya sali moja nikatoa hela kwa sababu jana sikuenda.
Ah.
Eh, mamangu, kwa kuwa na amani. Kwa nguvu tena nitakugea tu hela ninavyokupenda hivyo.
Mm.
Ya, utapata tu hela mamangu, tena nitasuka upendeze. Unaona?
Ah, basi poa, yaani nina haraka nayo sana sana. Naomba jitahidi basi.
Sawa, nakupenda.
Haya, asante.
I love you. Kazi ipo, akili kwenye kichwa hapa. Tafute wapi hela kweli? Ngoja nimpigie mwanamke najua atatokea hela. Kazi ya kufanya hapa. Fanya hapa.
Halo.
Baby, mambo?
Poa, mzima?
Mimi mzima, vipi wewe?
Safi tu za huko.
Njema.
Wanasemaje nyumbani?
Ah.
Hata useme.
Niambie.
Sasa baby, mimi na shida.
Niambie malio wangu.
Utanisaidia kweli?
Kusikia.
Utanisaidia?
Wow, shida sio kusaidia jamani sijao.
Sasa iko hivi. Mimi hapa kama unavyojua mimi naishi kwenye nyumba ya kupanga. Sasa hivi nadaiwa kodi mama yangu.
Hiyo kodi shilingi ngapi?
Kila kidogo tu mama, 50,000 tu. Ukinigea tu namlipia, nalipa kodi.
Baada ya siku ngapi?
Yeye alikuwa ananidai leo asubuhi kwa sababu amekuja akaniambia kwamba nisipotoa leo jioni ananifukuza kwenye nyumba yake. Sasa nawaza hata nikitoka hapa itakuwaje sasa mama yangu? Naomba tu unigee hiyo hela mchana tu unigee tuonane, unigee hela.
Haya, sawa, baadaye basi utakuja hapa nyumbani uchukue.
Kweli? Sasa hivi uko wapi?
Niko nyumbani.
Haya. Shit.
Mapenzi wamesikia wawili, naipenda naikitendawili.
Mwanamke mjinga huyu, namuomba tu hela yako hata simpendi yani. Nilikuwa na shika tu magemu.
Nimpende nani? Oh, nimpende, nimpende nani?
Sasa hapa maisha ya kijijini haya tunajua wenyewe. Bidi nifanye mpango hapa nikawinde vindege huko tupate mboga. Leo nyumbani hapa mboga hamna. Bila kutanza manati haya. Sijui tutakula mboga gani. Ngula kuna toka ende kwa kurudi mpaka saizi. Kula chuma hii. Hapa ndo penye. Kilenga kama sniper hivi. Shika manati hapa. Sasa hapa tatu nawinda polini huko. Oh, Maguru umejiajiri. Nimejiajiri ndio. Subiri mpaka ajira serikalini huko mimi sniper wa manati. Sio mpaka kwenda ukajiriwe jeshini huko mwanajeshi uanze kulenga watu sio uende vitani huko. Nitakuwa nalenga ndege tu basi. Watu Maguru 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 siku hizi kupendeza kweli. Shida ipo nyuma, mtu anapendeza kwa mbele. Ila shida nyuma. Sasa hapa oh, sniper Maguru, sniper Maguru ndo mimi sniper Maguru. Sasa kwa mfano nikitembea sasa nikivaa na baba ndo hili hapa. Siku zote shida na kwa nyuma.
Ulambe mbele, ulamba mbele namna kutembea kile shida huko nyuma. Oh, Mangula umependeza, Mangula umependeza. Magoti nyuma, nyuma kumuonesha mtu. Sasa hapa nyingi. Wangaotoka nikachukua manati mengi. Hapa hapa. Hapa niende kwa nifunge mlango kwanza niende kwa ngaotoka.
Mambo mpenzi wangu saizi.
Poa, vipi?
Safi tu za siku.
Kama unavyoniona hivi.
Mwenzangu bwana, afadhali hata nimekuona maana nilikumisi mwenzio wewe.
Asante na shukrani.
Niambie sasa.
Bwana. Shida nini kwani? Mbona maswali mengi?
Kwani sikusalimie?
Sitaka salamu nimeitikia. Kuna kingine au?
Haya niambie sasa.
Wewe umeruka na akili eh?
Kwa nini?
Nikwambie nini? Nimekuta mwenyewe hapa nimekaa afu nasema nikwambie nini? Uchizi wani. Haya, mzigo wangu umeleta.
Mzigo. Hela. Hela mie bado sijapata, nikipata tu nitakuletea mwenzio.
Kama hujaleta hela, shida yako nini kuja hapa?
Mimi hapa hata nilikuwa sijakufuata, ila tu katika kupita pita ndo nimefanyaje? Ndo nimekutana na wewe nikaona nisipite bila kukusalimia. Au kuna ubaya jamani?
Yaani maana yake shobo zako zimekuleta hapa, ulikuwa unazurura zura tu huko.
Unaipenda hayupo anayependa, ila mie unanivuna, unanichuma tu, unanipona kwangu huduma, moyo unaniuma, una nyama na damu sio chuma, uwe na huruma.
Unaenda wapi mchana kote huko umeshindwa kufanya kazi ile wewe mwanamke? Uzuraji tu. Kwanza mimi nakupenda sana. Changanya kwa watu. Tembea. Si una hela? Tembea.
Mapenzi kumbe si ya wawili, ninampenda naye kitendawili. Mapenzi kumbe si ya wawili, naipenda naye kitendawili. Nimpende nani? Oh, nimpende, nimpende nani? Nimpende nani? Oh, nimpende, oh, nimpende nani?